Safi sana, msanii yuko ndani ya studio nasi kuweza kuzungumza naye kama kawaida. This is all about Sambuta Samla Show. Utachotakiwa kutuambia ni kutuambia unatazama show kutokea kaunti gani, sehemu gani, pande gani. Je, uko na nani? Ama ungependa kutuma salamu kwa nani? I say tuko live na maisha kwenye Samla Show na Samla KE kwenye Facebook na Instagram. Lakini pia kwenye Facebook yangu na Instagram yangu unaweza kunipata live kama @DJSweetK. Karibu sana msanii ANDREE KABIS.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa. Yeah, tufanya kazi kama kawaida.
Yeah. Kazi kama kawaida inamaanisha una kazi nyingi ama?
Yeah. Kazi ya mziki kama kawaida. Tuko tu kazi side yetu kama kawaida.
Oh, kazi ya muziki kama kawaida. Ah, that's good.
Yeah.
Tuambie unaitwa ANDREE KABIS eh?
Naitwa ANDREE KABIS.
Hebu.
ANDREE KABIS. Iko na double E.
Andre Kabis, sio ANDREE KABIS nilivyotaja.
Yeah, ANDREE KABIS. Ni ANDREE KABIS.
That's very good. That's why kila mara napenda msanii mwenyewe anazungumza kuweza kuweka vitu sawa.
Yeah.
Karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Aha, naona unafanya kazi nzuri sana, mwimbaji mzuri sana actually.
Asante.
Labda tuambie kidogo kuhusiana na safari yako ya muziki, ulianza vipi?
Safari yangu ya mziki nilianza katika shule ya upili.
Naam. Mhm.
Nilikuwa Upper Hill. Upper Hill School pale kwenye kwaya.
Mhm. Mhm.
So after Upper Hill School kidogo nikajoin Redfourth Chorus.
Mhm. Mhm.
Redfourth Chorus is a choir iko nje ya shule but still under Upper Hill.
Yes. Mhm.
Nimefanya choir music for a while until I decided sasa niende sasa nje nifanye vitu kivyangu.
Yes. Aha.
Yeah.
Redfourth Chorus ni wale wamoja tunawajua ama kuna wengine?
Wale Redfourth Chorus.
Kuna wale walifanya kazi na Sauti Sol, sio?
Au sasa. Au.
Ah, that's very good. So umekuwa part of that nini wamekunacha vitu kama hizo.
Yeah. Yeah, nimekuwa part of that.
Ilikuwaje kufanya kazi na Redfourth Chorus, labda kujifundisha 1 2 3 na kutoka out na kukua wewe mwenyewe?
Imekuwa poa sana kufanya kazi nao.
Yes.
Wamenifunza vitu kama stage performance, hizo ni vitu nilisomea pale Redford.
Definitely. Yes.
Nimejifunza vitu vingi kama msanii.
Mhm.
Kwa hivyo nilipoenda huko nje, at least sikuanza from zero.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilianza from mahali.
Ah, that's good. So definitely labda ukizungumza na msanii directly sasa hivi, ili mtu awe msanii mzuri ama msanii bora.
Nashukuru sana. Yeah.
Wajua kuna bora msanii na msanii bora.
Na msanii bora.
Ili mtu awe msanii bora, unaweza kumpa vigezo vingapi vitatu bora ambacho msanii anafaa kuzingatia pale nyumbani?
Yeah. Vigezo vitatu. Okay, naweza zungumza kwa lugha ya Kimombo.
Lugha yoyote, any language.
Ni sawa basi. Kwa hivyo nataka kuongea na msanii huko nje.
Mhm.
Three things that you need to have: consistency.
Yeah. Yeah.
Lazima utoe mziki mara kwa mara.
Naam.
Si kutoa nyimbo moja alafu unatulia. Consistency.
Naam.
Alafu kuwa na bidii pia ya kupush kazi yako. Tafuta mapromoters huko nje, watu wa kufanya marketing.
Mhm. Mhm.
Alafu jambo la mwisho, penda mziki. Kuwa na passion ya mziki kwa sababu mziki lazima uwe na passion.
That's great.
Yeah, asante.
Na labda pia tukiingilia kwa sasa, hiyo ni vigezo msanii anafaa kuwa navyo, labda characteristic na vitu kama hivyo.
Naam.
Tukizungumzia mambo ya production, studio works na production ya video, ni kitu gani msanii anafaa kuzingatia?
Aha. Mambo ya production ya both audio na video, unafaa kuwa na producer ambaye anakuelewa, producer ambaye una chemistry na yeye.
Mhm. Naam.
Si producer tu yeyote, producer ambaye anaelewa vibe ya mziki yako. Kama we ni mtu wa afro, kama ni mtu wa R&B, ukuwe na producer ambaye anakuelewa. Alafu pia kwa video director, kuwa na director ambaye ana vision, ambaye anaweza kuconvert ile audio iwe visuals. Yeah.
Aha. That's good.
Yeah.
Okay, let's talk about your music definitely.
Yeah.
Inaitwa Nakuenzi. Labda ulikuwa unazungumzia nini hasa kwenye muziki wako? Mhm.
Nakuenzi ni wimbo ambao umeandikiwa msichana mrembo ambaye anapendwa kwa, yeah.
Aha, mhm. Kwa hivyo msichana ambaye sio mrembo hapendwi ama hakuna msichana ambaye sio mrembo?
Na tunazungumza about yule msichana ambaye yuko katika mtima.
Mhm.
Yeah. You know, beauty lies in the eyes of the beholder.
Aha.
Yeah.
Sasa huyu wako huyu ulikuwa unamwandikia huu muziki, bado uko naye ama alikuacha?
Yeah. Bado niko naye, bado niko naye.
Aha.
Nimekuwa naye toka kitambo. Bado nina tangu Upper Hill shuleni hadi saa hizi.
Tangu Upper Hill shuleni. Kwa hivyo ulikuwa usomi pale kwenye Redfourth, wewe ulikuwa unatafuta wasichana warembo ukaondoka kwenye kwaya. Anyway, tuachane na hayo, tunapitia tu, just kidding.
Aha.
Labda tuambie kuhusiana na changamoto ambazo umezipitia sana kama msanii.
Changamoto katika mziki ni nyingi.
Mhm.
Ningependa kwanza kupea wasia kwa wasanii huko nje. Usisign tu contract bila kuisoma ama bila kupitishia kwa lawyer.
Naam. Yes.
Kuna kitu ambacho nilipitia through contract signing yenye ilikuwa ni ngori sana.
Yes. Mhm.
So before you sign a contract with the recording company, kwanza pitishia kwa lawyer wako aweze kugo through aone what it is that entails, the contract entails.
Naam. Naam. Mhm.
Yeah.
Mhm. Kwa msanii ambaye hana lawyer afanyeje?
Kwa msanii ambaye hana lawyer, asome tu hiyo contract kwa umakini na shirikishe pia marafiki wake ambao
Mhm. Naam. Unajua kwa nini nimeuliza kwa nini kwa msanii ambaye hana lawyer? Ni kwa sababu ni sawa atasoma mwenyewe. Wakati kimeumana kule mbele nani atamtetea?
Huku nje kuna public lawyers, kuna wale ambao government hupatiana in case of a court case.
Yes. Yes. Mhm.
Yeah, kwa hivyo wako sawa, lakini bora wasome before wasign.
Ah, that's good. Kuna kitu unanifundisha katika maongezi yako ya mziki na maswala ambayo unayajua.
Aha. Yeah.
Labda unaamini kuwa msanii akiwa amepitia shule ya kawaida ambayo tunasemaga labda shule ya chekechea, high school, primary, vitu kama hivyo, college, university, inakuwa na umuhimu katika sanaa yake?
Yeah. Inalingana na ile course ambayo unafanya.
Mhm.
For example, kama mimi niko katika chuo kikuu cha Nairobi, University of Nairobi, nafanya journalism and mass communication.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inanisaidia pia na mziki wangu ikifika ni wakati wa visuals, wakati wa directing, wakati wa kutumia cameras.
Naam, naam, naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So kama unataka kufanya usanii, ni vyema ufanye pia na course ambayo inaambatana na usanii.
Mhm. Mhm. Kando na course, masomo tu ya kawaida ya shule, je, ni muhimu katika sanaa?
Masomo ya kawaida ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwa na zile papers, kwa sababu zile papers zinasukuma kazi yako.
Mhm. Naam. Mhm.
Ukienda zile corporate gigs, kuna wakati wanaitisha karatasi karatasi hivi ndo wakupatie ile contract.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo inakuweka katika level fulani. Yeah.
Mhm, mhm, mhm. Ukiona wewe unaongea kama profesa fulani hivi, so hivi tuseme kwa mfano wewe una team tayari, una management labda ama naam.
Yeah, nina management mpya.
Mhm.
Nilikuwa na nyingine ambayo haikuenda sawa sana kwa sababu ya contract, lakini nilipotoka huko nilipatana na management mpya ambaye wananielewa, naweza sema wananielewa, wana share the same vision na mimi na tunafanya kazi vizuri.
Mhm, mhm. Very good. Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Ni kitu gani msanii anafaa kueleweka kwa kupata management?
Kwa kupata management, unafaa kuwa na manager ambaye anaelewa kwanza vision yako, kwa sababu ukiwa na manager ambaye hakuelewi atakurudisha nyuma.
Mhm. Mhm. Naam. Wewe unasema tu haelewi, nini hiyo haelewi?
Like aelewe where do you want to be in a period of time.
Mhm. Mhm. Yes.
For example, in the next 3 months, I want to be here, I want my songs to be here and here.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo ukipatana na manager wako unamuelezea hizi zote.
Mhm, mhm, mhm.
Na yeye pia asiwe mtu mvivu pia, ni mtu anakupush.
Mhm, naam. Mhm.
Usipokuja studio anakupigia simu, uko wapi?
Mhm, mhm, mhm.
Tuko na session.
Hiyo kazi inahusika na malipo ama haihusiki na malipo?
Manager obviously inakuja na malipo yake, lakini ni kulingana venye mmeelewana na yeye.
Naam, naam. Kwa hivyo wewe unalipa maneja wako.
Nalipa manager wangu.
Ah, na unapata wapi hiyo pesa ama tayari ushaanza kupata performance kadhaa?
Yeah.
Mhm.
Pesa ni hivyo sasa, shows hapa kule unamlipa kidogo, alafu pia yeye anaelewa we ni upcoming artist, kwa hivyo hakuitishi pesa nyingi tena sana, anakuitisha tu ile amount ambaye ni substantial.
Mhm. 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 Kama ngapi hivi labda tuseme?
Hiyo ni kulingana na wewe na manager wako, siwezi kataja.
Mhm. Sasa wewe ukisema unafanya show hapa kule hapa kule, wasanii wengi wanakuja hapa, asilimia kubwa hata wasanii ma celebrity wanalia sana kuwa msimu wa corona shows zimekuwa cancel, hakuna shows nini.
Yeah. Msimu wa corona hakuna shows.
Labda wewe unapiga show zako wapi? Tanzania ama nchi moja hii?
Napiga show zangu tu hapa Kenya.
Aha.
Unajua unatumia kile ambacho unacho, right?
Naam. Mhm.
Kwa hivyo unaweza enda hata pale nyumbani, kuna hizo clubs, kuna hizo place za kutulia na kujivinjari.
Mhm. Naam, naam, naam. Yes, yes.
Unaenda tu pale, unaongea na management ya pale, unawaambia kupatia platform.
Mhm. Mhm.
Si lazima necessarily wakuwa nalipa pesa nyingi, lakini hata hiyo kidogo una appreciate.
Mhm. Mhm. So wewe ni one of the luckiest artist ambao wamekuwa wakifanya show msimu wa corona bila wasiwasi.
Tuseme tu tunajaribu.
Aha.
Tuseme tu we are trying.
Ah, that's good. Naona unanua Rolls Royce kama Diamond Platnumz. Ah, labda tuambie kuhusiana in the next 6 month, one year, kulingana tu na wewe vile umejipatia, kulingana na vision yako.
Vibaya sana. Aha. Yeah.
Tukuone wapi, tutarajie nini, ukifanya nini?
In the next 6 months to one year, natarajia kuwa mahali fulani kwa industry because I'm working day and night.
Mhm. Naam.
In as much as niko shule na try kubalance wakati wa masomo, wakati wa studio, wakati wa production.
Mhm. Mhm. Naam, naam, naam. Kabisa. Mhm.
Kwa hivyo nina nyimbo nyingi zinakuja. Hata in 2 weeks time kuna wimbo na release with one of my an artist, rafiki yangu sana.
Mhm. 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 Naam.
Inakuja on 24th of this month, itakuwa on Friday.
Naam. Yeah. Mhm.
Nita release pale YouTube, subscribe and ANDREE KABIS ndio upate notification.
Mhm. Ah, definitely that's good.
Kabisa.
Labda kwa mzazi ambaye kwanza wewe unafanya mziki, mzazi wako anajua ama ni chini ya wabe?
Yeah, mzazi wangu anajua, lakini ananipa support.
Anakupatia support ama ulimlazimisha kujua?
Ah, hapana, mzazi wangu ananipa support, especially mamangu.
Mhm. Hasa. Mhm. Mhm.
Mamangu ananipa support sana.
Kwa hivyo nilipenda uzungumze na labda wazazi ambao wanatazama show sasa hivi, na actually ningependa uambie labda ni kitu gani wanafaa kufanya wakati mwanawe ama mtoto wao ameingia katika swala la labda mziki, kucheza mpira, maswala tu ya vipaji, vitu kama hivyo.
Sana sana. Aha. Masuala tu ya vipaji
Ya. Unajua ni vitu ambavyo vinaanzaga vikiwa vidogo lakini vinakuwa. Kwa mzazi kama unaweza kumwambia kitu gani?
vinakuwa kubwa ya. Mzazi ningependa kumwambia support mtoto wako katika kipaji chake na umpe ile guidance.
Naam. Yes. Yes, yes, yes.
Asipotoke Maadili ambayo umemfunza. Kwa hivyo kama for example anataka kuwa musician, unamuelezea, unamkalisha chini, unamwambia kuna hivi, kuna challenges, lazima ubaki hivi na njia hii. Kwa hivyo support mtoto wako.
Hii nyimbo ina watu kama wanaozidi watatu.
Naam, wanajiita Jam Session, ni a boy band from huku Nairobi.
Naam.
Nilipenda kazi yao, niliona kazi yao online. Coincidentally tukapatana studio. They had a session. So nikaongea na management yao, we worked on something. Na ikatoka ikiwa vizuri sana.
I say that's very good. Msanii ANDREE KABIS anafanya vizuri sana actually ndani ya studio, na napenda kazi yake. Jam iko nzuri, pia ameshirikisha wenzake na anasema pia amejifundisha kutoka kwa watu ambao magwiji akina Redfourth Republic, vitu kama hivyo. So pia wewe msanii pale nyumbani ni nafasi yako kuweza kujituma na don't just relax, wanasemaga an idle mind is a devil workshops. So make sure kama wewe mwana youth pale nyumbani unajituma kuweza kufanya chochote kile kuweza kujikuza wewe mwenyewe. Actually, kwa sasa ningependa tupate performance ya kwako tena kwa mara nyingine tukifunga, labda social media handles za kwako.
Social media, pale Instagram ni follow @AndreeKabis. Actually it's ANDREE KABIS kila mahali.
Yes. Yeah.
ANDREEKABIS. ANDREE KABIS.
Let's go.
Oh baby, oh baby, oh baby, my chérie, my chérie, my chérie.
Mtoto kweli unatesa, wanipa penzi bila presha, mapenzi ya kweli si ya pesa, oh baby. Kweli mtoto umeweza, kwa wengine mimi siwezi cheza, nimeshiba yote nimemeza, oh baby.